A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifati ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat wal-asqama was-sihati wal-hayata wal-mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahabatihi adada as-sukuni wal harakati. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye aliyesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alai, bakhili ni mtu ambaye akisikia mtume anatajwa wala yeye hajishughulishi na kumsalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Tumsalieni Bwana Mtume Muhammadin.
alayhi wasallam.
Ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi ametoka kuongea maelezo muhimu sana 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 kwa yoyote ambaye aliyotuliza akili salama, bila shaka amefahamu na amejua ya kwamba kuna jambo muhimu sana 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 ambalo inatakiwa wewe uchukue juhudi za maksudi kwa haraka, ikiwezekana kulikimbilia sana sana sana, kwa sababu lina neema, fadhila, kheri, salama, amani kubwa sana katika mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ndani ya wiki yote hii tutakuwa na dua hapa. Kwa hiyo tupeane taarifa wakati utaratibu wa sawana inaendelea biidhnillah. Basi wiki nzima hii itakuwa ni wiki ya dua, na tunaye Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushairi, ni mmoja katika wataalamu wazuri sana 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 katika fani hii ya dua. Bila shaka naamini katika wiki hii nzima tukanyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila aliyokuja na matatizo yake naamini kwa uwezo wake Allah ataondoka hali ya kuwa yupo safi kabisa biidhnillah. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Allah yu tayari kujibu maombi yetu. Allah yu tayari kutupa tunachotamani. Allah yu tayari kutupa tunachotaraji katika khairati na aina kadha wa kadha. Mimi naamini watu wengi katika wale ambao tumehudhuria hapa tumekuja kwa shida fulani. Mathalan, kuna watu wanaumwa na maradhi yao labda yanatokana na sihri, kwa maana uchawi. Kuna watu wanaumwa maradhi yao labda sababu ya wao kuumwa ni mashaitan. Kuna watu wanaumwa maradhi yao ni amradhul alati wal fadha, ni maradhi ya zama hizi za science, kwa maana maradhi yanayotambulika katika vipimo vya kidaktari. Kuna watu wamekuja katika maradhi ya hali ya namna hiyo. Naamini wote kwa ujumla biidhnillah tutaondoka hapa tukiwa wazima kabisa insha Allah biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, nataka nieleze kidogo hii sawana ni nini, na baada ya kuieleza hii sawana tupeane utaratibu wa nani anafaa kuingia katika hiyo sawana. Na ndio maana tukasema watu wajiandikishe, kwa sababu tunataka tupate details zenu, kwa maana ya tupate maelezo yenu, wewe unasumbuliwa na nini, ili tujue wewe tunakuweka katika orodha ya watu ambao wanakwenda kuingia katika sawana ya aina gani, kwa sababu zinatofautiana hizi sawana.
Inawezekana matatizo yangu mimi siyo matatizo yako. Sasa inawezekana ile sawana, kwa maana nyungu ambayo natakiwa nifanye mimi siyo ile ambayo unatakiwa kufanya wewe, na ndio maana tukahitaji watu waandike, kwa maana tutapata maelezo yao na tutampangia kila mmoja kutokana na kadiri ya maelezo yake na shida zake na mashaka yake. Hapo tutakuwa tumefanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume Muhammadin, anasema likulli dai dawaun fa idha usiba dawau dai baria biidhnillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maradhi yote namna yalivyo yana matibabu yake, maradhi yote namna yalivyo yana dawa zake. Fa idha usiba dawau dai, inapopatiwa dawa ya maradhi yanayokusumbua au yanayomsumbua mtu yoyote, baria biidhnillah, atapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake tunapochukua maelezo yako ni kwa sababu ya kujua nini tatizo lako. Baada ya kujua nini tatizo lako, ndipo tutakuja sasa kwa tatizo hili ni sawana ya aina gani ambayo kwako ni mujarrab katika kuondosha mashakili yako kwa hurma na utukufu wa Allah, na kwa kuwa tutakuwa tumepiga pale pale kwenye tatizo lako husika, tuna imani kwa 100% wewe unakwenda kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Lakini kuna watu wataingia katika sawana hali ya kuwa wametawaliwa na mikosi ya kutofanikiwa katika kila jambo. Akitoka katika sawana na mikosi yote ameiacha hapo, anatoka akiwa safi, na kuanzia hapo ataona majambo yake kila analolipanga linakwenda kama anavyokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Wapo dada zetu, wapo mama zetu ambao wanasema riziki hazisimami. Anakuja mtu vizuri kabisa anasema inshallah mimi nataka kuoa binti fulani, lakini akiondoka harudi tena na habari zake zimeishia hapo. Ataingia katika sawana binti huyu akiwa na hali hiyo, na akitoka pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala atatoka hali ya kuwa akiwa safi, riziki zitakuwa zinamkimbilia, sio zinamkimbia, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah. Wataingia watu katika mashaka hayo wakiwa na matatizo ya kila namna. Yani katika sawana hiyo wapo watu wataingia wakiwa na mashetani waliowavuruga hali zao, waliowavuruga maisha yao, waliowavuruga afya zao, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala watatoka wakiwa vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Nini hiyo asawana au hiyo nyungu ni kitu gani? Kwanza hapa twende katika taarifu yake, alafu tuje inasaidia nini na nini, alafu kadhalika tutoe fursa kila mtu mmoja katika wale ambao anaona na wajibu wa kulifanya hilo afanye haraka, kwa sababu utavyojiandikisha mapema ndivyo utakavyopata huduma mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tunasema hii nyungu inaitwa kwa kitaalamu tunaita hammamatul bukhari. Hammamatul bukhari maana yake ni nyungu maalum, kwa maana hiya al-urafu allati tahtawi ala ajhizati yanba'ithu minha al-bukhara wastashharat qadiman fi Turkiya wa bilad ash-Sham wa takhtalifu hadhihi al-hamamat biashkaliha wa ahjamiha. Wataalamu wanasema katika mazingira kama haya, na huyu ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, bwana mkubwa huyu anasema hamamatul bikhar, inapokusudiwa hii nyungu ya kitaalamu ni nyungu ambayo wewe ukija katika nyungu hiyo haufunikwi shuka, unaingia tu katika chumba. Katika kile chumba kuna mitambo maalum inasetiwa kule kutokana na mfumo wa tatizo lako na maradhi yako na maelezo yako. Ikishasetiwa ile habari, basi inatoa kiwango cha ile nyungu, kwa maana mvuke ambao utakaotembea kwa njia ya hewa na kuingia katika mwili wako na kuanza kusachi na kutafuta mashakil, matatizo, shida, maradhi, mashaka ya aina mbalimbali na kuyadhoofu, hatimaye kuyamaliza kabisa biidhnillah subhanahu Wa ta'ala. Yani kila mtu atakuwa na fursa ya kukaa dakika 7 mpaka dakika 10 tu, hakuna muda mrefu, dakika 7 mpaka 10 mwisho tayari hapo uko vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah.
Inshallah.
Tunasema tahtawi ala ajhizati yanbaithu minha albukhar. Tunapoongelea nyungu ya kisasa ni chumba maalum kilichoandaliwa katika utaratibu maalum chenye system maalum, ambayo system hiyo ni kutengeneza mvuke, mvuke ambao bila shaka utaingia ndani kabisa ya mwili wa mwanadamu na kupambana na mashakili ya aina kadha wa kadha. Washtaharat qadiman fi Turkia wa bilad sham, lakini kadhalika na haya yalifahamika sana huko zamani katika miji ya Uturuki, ndo watu walikuwa wanatumia sana kwa kutibia maradhi yao, lakini kadhalika na biladu Sham, miji ya Sham yote ile ilikuwa watu wanatumia utaratibu huu. Balaa umekuja utaratibu unaoitwa ni wakati wa sasa, yani utaratibu wa kizungu. Utaratibu wa kizungu sasa, wao walichofanya wanataka wanadamu na haswa wanakusudiwa wasiokuwa wazungu waweze kupata madhara makubwa. Sasa tufanye nini? Kwanza tuwatengenezee mazingira ya kuachana na vitu vyao vya asili, wafate vile vya kwetu ambavyo tutapandikiza ma chemicals ya kila namna ili wafe hali ya kuwa wanajiona. Ndugu zangu, bila shaka lau kama tutafuata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammadin, bila shaka tutaweza kufikia katika ponyo biidhnillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tusemeni insha Allah. Ibnul Qayyim anasema katika Tibu Nabawi, tiba za Bwana Mtume Muhammadin, kuna kitu kinachoitwa at-ta'arruq. At-ta'arruq ni kufanya utaratibu utakaopelekea mwili wako utoe jasho jingi sana, kwa sababu katika jasho ndipo inapotoka sumu za aina mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo watu walitumia sana Uturuki, wakatumia sana katika miji ya Sham katika utaratibu kama wa namna hii, lakini akasema watakhtalifu hadhihi alhamamat biashkaliha wa ahjamiha, na kwamba hizi nyungu namna zilivyo zinakwenda tofauti kutokana na matatizo ya mtu. Yani wewe tatizo lako ni nini? Mathalan, una kitu kinachoitwa arribu, pumu, athma, yani upumuaji wako unakuwa watabu wa shida. Wewe una aina ya nyungu yako haifanani na aina ya nyungu ya mtu mwingine. Ndio maana tunasema hapa panafanyika vitu kitaalamu, panafanyika vitu kimaarifa, ili Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah, tena insha Allah.
Inshallah. Insha Allah. Insha Allah.
Kwa hiyo wewe utapoingia pale ushatupa details zako ya kwamba unasumbuliwa na pumu mathalan, basi tunajua uchanganyaji wa ile nyungu kwa ajili ya matatizo ya pumu. Kuanzia hapo umemalizana nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaandaliwa, inachanganywa, inaingizwa kwenye mtambo maalum, unaambiwa sasa zamu yako, ingia. Unaingia dakika 7 mpaka dakika 10. Ukitoka hapo hautasikia tena kinachoitwa pumu, kinachoitwa athma, sijui kinachoitwa nini, hautasikia tena biidhnillah. Kuanzia hapo utakuwa salama kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Yani hii ni kitu ambayo ni muhimu sana kwako, na wewe mpe taarifa ndugu yako, jamaa yako, jirani yako, mwambie haraka ikiwezekana tukutane hapa kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna tofauti, zipo ambazo nyungu maalum kwa watu ambao wamesibiwa na atharu sihri, yani hatari za uchawi. Huyu ana aina yake, ndio maana tunataka maelezo. Tukishapata maelezo tunajua fulani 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 fulani, hawa nyungu yao inahusiana na masala ya sihri, kwa maana uchawi. Kwa hiyo tutaiandaa ile kwa kutokana na aina ya uchawi uliomsibu mwanadamu, alafu ataingia mle mmoja mmoja. Lakini ipo nyungu maalum, hiyo ni VIP, hiyo ni maalum VIP, hiyo ni maalum sana zaidi ya sana biidhnillah. Allah ajalie kila la khairi, tusemeni insha Allah.
Tuseme tena insha Allah.
Insha Allah.
Lakini Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema yakhdau al-adidu min al-ashkhas lijilsati sawana au ma yu'raf bihamamati al-bukhar sawaan litakhallus min halatin nafsiyatin au halatin sihiyan au tajdid at-taqa wan-nashat wa tazdadu daqatu al-qalbi khilal al-jilsati al-wahida liakthara min 75% al-amru alladhi yuwassi'u al-aw'iyata ad-damawiyya wash-sharayin fayazdadu tab'an lidhalika تدفق الدم وبالتالي الإزالة الكاملة لسموم الجسم ويتم من خلال توجه المنتجعات الصحية. Maneno haya yamesemwa na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Nataka niseme kwa uchache sana, alafu tuingie katika dua, tupeane taratibu ya hiyo nyungu au sawana biidhnillah. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Watu wengi, anasema Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema yakhdau al-adidu min al-ashkhas lijilsati sawana, watu wengi sana wanaojua maana halisi na utendaji ulokuwa bora wa kitu kinachoitwa asawana, kwa maana nyungu, au ma yuraf bihamamati al-bukhar, au kile ambacho kinachojulikana ya kwamba ni kupata mvuke wa hali ya aina kadha, sawaan litakhallus min halati nafsiya. Watu wanajua kabisa ya kwamba kwa watu wenye matatizo katika sehemu ya hewa, njia za hewa, basi lau kama watapata fursa ya kutumia sawana hizi, kwa maana nyungu zinazokwenda sambamba na matatizo yao, Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha mashakili haya kwa hurma na utukufu wa Allah. Tusemeni insha Allah. Shu'bul hawai, mifumo ya hewa, yani sistimu nzima ya upumuaji, ikiwa kwako ni shida, ina matatizo, haiko safi, wewe tunakushauri fanya haraka kuwa ni mmoja katika wale ambao watakaoingia katika utaratibu huo biidhnillah. Allah tajalia kila la kheri. Tusemeni amin. Au halatan sihiyan, kuna mtu mwingine yeye ni mzima, haumwi mahala popote, lakini maradhi yake yeye ni kutofanikiwa katika kila jambo analoliendea. Yani yeye kila jambo analoliendea anafeli, hafanikiwi, lakini mwili wake hauna maradhi sehemu fulani. Huyu pia tunamshauri biidhnillah, lau kama anapata fursa ya kuingia katika sawana maalum, nyungu maalum, bila shaka hii itakwenda kumfanya kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema, anaeleza mtu mmoja katika maneno ya changamoto sana, haya maneno tunaita maneno ya changamoto. Huyu bwana anasema al-afiyatu biduni malin maradun bighairi waj'in, yani kuwa na afya nzuri lakini hauna hela, hauna chochote katika unachomiliki katika mali, hayo nayo ni maradhi, lakini hayana maumivu tu. Yani hayana maumivu kusema eti unauma mahala fulani. Yani ukijiona kila unachofanya unafeli, we ni mgonjwa, lakini ugonjwa wenyewe hauna maumivu katika mwili. Si unanielewa vizuri hapa? Sasa maana yake, kwa maana biidhnillah, lau kama mtu atapata fursa ya kuingia katika sawana maalum kwa utaratibu wake, bila shaka Allah atamfanyia sahali na majambo yatakwenda katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au litajdidi at-taqa, lakini kadhalika isawana, kama utapata fursa akaingia katika sawana, kuanzia hapo biidhnillah tunamalizana na tukio la kuanguka na kuzimia zimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Lakini wanishata kadhalika, mwili utatengeneza nishata, kwa maana utakuwa na uchangamfu, utatengeneza umeme vizuri, na mwanadamu anakuwa katika hali ambayo ilikuwa bora, hasa kwa wanamume pia ambao tunababaisha babaisha pale nyumbani. Sawana ni nzuri sana, ina uwezo wa kufungua ile mishipa iliyo block iliyoziba, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa vizuri kwa kuondokewa na masumu yaliyogandamana katika miili yetu. Ndio mtu anakuwa imara vizuri, anakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wale Wakina dada waliopoteza ada, mifumo ya ada ikawa haieleweki, wanakwenda hovyo hovyo, haifahamiki, haitambuliki, wengine hawapati kabisa, wengine wanapata kwa wingi mno. Tunakwambia lau utapata fursa ya kuingia katika sawana maalum, tunachotaka ujisajili mapema ili tupate details zako, maelezo yako ndiyo yatakayotufanya tujue ni nini kinakufaa katika hii sawana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini inakuwa hivyo? Tunasema mtu anapoingia katika sawana, katika ile nyungu, maana ni nyungu ya kitaalamu, watazdadu daqatu alqalbi khilala aljilsa, hii itachofanya ni kutengeneza mfumo wa mapigo ya moyo. Yani wakati sawana ile inatema, yani ile hewa sasa yenye mvuke inakuja katika mwili wako, inachofanya automatically mwili wako unabadilisha mfumo wa mapigo ya moyo. Kwa nini? Yani inabadilisha mfumo wa mapigo ya moyo takriban 75%, na hii sasa itatengeneza tausii al-awiyati damawiya, maana yake itasababisha kuyayusha mafuta yaliyotuama katika sehemu ya judranu sharayin, kuta za mishipa. Kwa hiyo itishapoyayusha yale mafuta, na ndiyo yanatoka yale mafuta, yanatolewa katika mfumo wa jasho. Wapo watu katika yale maji watakayoona yanatoka katika miili yao, akifanya hivi ataona kabisa inatoka inaambatana na mafuta. Ni dhahiri kabisa, hiyo tutaiona baada ya kuianza sawana yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Yani wewe nitakupa kazi ya kufanya utapoingia na tayari mtambo ukawashwa, tayari ile bukhara inaingia, ile mvuke unakuja unavaa katika mwili wako. Wakati unakuvaa ule mvuke katika mwili wako, joto, yani jasho linatoka. Ukifanya hivi, yani ukafuta lile jasho, utaona kabisa limeambatana na mafuta mengi, mafuta ambayo yaliyokuwa yamegandamana katika sharayin, katika mishipa, katika mazingira kama haya yanatolewa yale mafuta, na wewe unabakia katika hali ya salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini fayazdadu tabaa lidhalika tadafuqu dam bitali liizalati kamilat lisumumi ljismi, na kwa mazingira kama hayo damu nayo itafanya kazi zake vizuri, na hivyo itaondosha sumu zilizogandamana katika mwili wako. Jamani, kuna watu wamepata maradhi ya sirtan, aya sirtan, kansa ya aina yoyote. Kuna watu wamepata kwa sababu ya kusheheni katika miili yao sumu za aina mbalimbali. Zile sumu zikaenda kuua baadhi ya khalaya, baadhi ya chembe chembe. Zile chembe chembe baada ya kuuawa, kwa kuwa zina magamba magumu, zikaanza kutengeneza vitu wanaita thulul. Zile thulul zikaanza kuanzisha kansa. Ndio utakuta kuna mtu anaambiwa ana uvimbe tumboni, ana hatari mtu huyu wa kupata amradhu sirtan, maradhi ya kansa katika tumbo lake. Mwingine anaambiwa kizazi chake kidogo kina mashaka, ana hatari ya kupata maradhi ya kansa. Lakini nakuhakikishia kwa uwezo wake Allah, tukipata maelezo yako vizuri na tukaandaa sawana yetu kwa utaratibu wake vizuri, naamini biidhnillah haya matatizo tunakwenda kumalizana nayo. Ingawa wazungu hawataki, lakini sisi turejee kwa Mtume Muhammadin. Hawataki, watapiga vita na wengine watasema hamna lolote hapo. Kwa sababu gani? Washapandikizwa katika mfumo huo ili nyinyi mfe huku mnajiona. Wallahi wa rasuli nakwambieni, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadari bil ain. Mtume anasema kuna watu wengi watakaokufa katika ummati wangu baada ya wale watakaokufa kwa kadari na uwezo wa Allah. Kuna wengine watakufa kwa sababu ya vijicho vya watu tu, husda za watu tu. Mtu anakuhusudu basi anakuulia mbali. Katika husda usifikiri mpaka akuroge. Mwingine anaweza kujua kabisa huyu fulani akitumia kitu fulani na kitu fulani anapona. Anachofanya ni kukudhoofu katika vitu vile, kwamba hivi havina mpango wote, halina chochote hiki, ili mradi udhoofike katika hilo, wakati anajua kabisa kama nusura yako inapatikana katika hicho ambacho yeye anakudhoofu kwacho. Sasa wazungu wako hivyo, wao hawataki kuona Waafrika wanapiga hatua. Yaani sisi natakiwa tuwe ni shamba lao wao. Hebu tufikie wakati na sisi tuamke katika mashakili kama haya. Ndio maana tunasema hadyu nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin ni dawa, na yoyote atakaofuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin huyo amejihakikishia kupona biidhnillah. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Kuna watu hawapati usingizi humu, wanalala kwa tabu sana, kwa shida sana. Tunakwambia lau tutapata details zako, maelezo yako, Na kisha baada ya kupata yale maelezo tukakuandalia sawana maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa unalala kwa wakati na unaamka kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Wakati umeenda. Naam. Biidhnillah Allah atajalia kila la khairi na majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa min fawaidi alhamamati albukhar, katika miongoni mwa faida za nyungu ni nini? Hapa naomba mnisikilize vizuri. Yaani wewe hata wewe umerogwa miaka 600, tunachotaka ni maelezo yako kwanza. Kabla ya wewe kuingia katika tiba, tunachotaka ni maelezo yako mwanzo. Yale maelezo ndiyo yatatupa fursa na njia ya kujua huyu uchawi wake ni mzito kwa kiwango gani na sawana yake, kwa maana nyungu yake inatakiwa iwe na uzito wa kiasi gani, ndipo tunaweza kufaulu. Lakini ile ya kufanya hivi shuka, umefeli shekhe. Kina taratibu zake. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuseme tena amin.
Amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Miongoni mwa faida kwa mujibu wa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema ilaju amradhi aljihazi tanfisi. Anasema hii sawana kwa maana nyungu kama unaijua inatakiwa kuchanganywa nini na nini kwa uzito wa kiasi gani katika mazingira gani. Hii ni mujarabu sana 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 kwa watu wenye matatizo katika sistimu nzima ya upumuaji, kwa maana wenye athma, wenye pumu, kifua kinabana, dhabhatu sadri, kifua kinachoma na mfano wa hayo. Basi katika nyungu hiyo wewe leta maelezo yako. Bila shaka baada ya kupata yale maelezo utapangiwa katika sawana inayokwenda sambamba na kupiga pale pale kwenye tatizo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Kuna watu wana maradhi ya ngozi. Ngozi inaharibika, ngozi inawasha sana, mtu anajikuna sana, mapere yanatoka, hubu shabab zile zinatoka kwa maana chunusi na mfano wa hayo, vishilingi shilingi vile. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaingia katika sawana ukiwa navyo na utatoka ukiwa hauna kitu biidhnillah. Allah tujalie kila la khairi biidhnillah.
Allahumma amin.
Lakini tanshitu ad-durati ad-damawiyati fil jismi, kadhalika kutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu, yani damu iwe inatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu. Kuna watu wana maradhi ya kusra, yani tunaita kuthratul, yani kuwa na ganzi ambayo ilikuwa nyingi sana. Hii inatokana na kudelay kwa damu, damu inakuwa haitembei vizuri au kuwa damu nzito. Pia inaweza kusababisha mtu akawa anapata ganzi mikono, miguu, mwingine sehemu fulani za mwili zikawa zinatengeneza ganzi. Tunakwambia utaingia katika sawana baada ya kupata maelezo yako ukiwa na maradhi hayo, na insha Allah utatoka hali ya kuwa ukiwa upo salama kabisa biidhnillah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Lakini miongoni mwa faida zake tardu sumum min aljismi, ni kuondosha sumu za aina zote katika mwili wa mwanadamu. Kuna watu wana shalalul kulyawi, figo zinafeli. Baada ya figo kuwa imefeli, sasa ini linapofanya kazi yake na ikachukuliwa yale maji maji yalobakia baada ya ini kutengeneza damu yakapelekwa katika sehemu ya figo la huyu mwanadamu, ili figo ichuje sukari, ichuje na chumvi, ikashindwa kufanya kazi zake. Inachofanya figo inapeleka yale maji maji katika sehemu inaitwa almathanna, kibofu cha mkojo, inapeleka pale. Baada ya kufika pale katika kibofu cha mkojo, kwa kuwa figo imeshindwa kufanya kazi zake, kinachotokea kibofu cha mkojo kinatoa taarifa kwa bwana figo, kinamwambia we figo, wewe kazi yako hujafanya, maji hayo ulioniletea bado yana mambo ambayo wewe hujafanya kazi yako. Sasa mimi siwezi kufanya chochote kinachoendelea na kurejeshea wewe ili ufanye kwanza kazi yako, ndipo na mimi nifanye kazi yangu. Basi kibofu cha mkojo kinarudisha yale maji maji katika figo, kwa sababu hayajachujwa, hayajafanyiwa kazi yake. Baada ya kurejesha pale katika figo, figo nayo inakosa namna ya kufanya kwa sababu haina uwezo tena, imevimba, inaelekea kufeli, haina uwezo tena wa kufanya kazi zake. Inachofanya, inachukua yale maji na kuyatawanya mwili mzima.
Yani inakuwa ni uric acid, ni sumu mbaya sana hiyo. Sasa uric acid ile inatawanyika mwili mzima, ndio utaona mtu mwili umejaa, na wakati fulani ikifikia anatakiwa aende hospitalini akafanyiwe ile kutolewa yale maji katika mazingira kama haya. Lakini lau kama unapata fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika utengenezaji wa sawana hii, inapatikana ndani ya kitu kinachoitwa tardi sumum, kwa maana kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo uric acid pamoja na mambo mengine, na zinatoka ala tariqi taarruq, kwa njia ya kutokwa na jasho kali katika mazingira kama haya. Hivyo utainusuru figo yako na wewe utakuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunasema lau kama mpaka sasa hujaona umuhimu wa hiyo asawana, basi tena hapo sijui labda aje malaika ndio aweze kuyaeleza masala haya. Lakini miongoni mwa faida ziyadatul qudratu ala tahammul. Lakini kadhalika miongoni mwa faida hii sawana, yani mtu anapoingia katika sawana kama uzazi wake ni mgumu, basi hii inatengeneza njia za uzazi kuwa safi, kuwa salama, kuwa imara, kuwa vizuri, na tutapata natija ya kupatikana kwa watoto. Si ndio maana Mtume anatuambia tuoe ili tuzaane?
Tayib.
Anasema tanakahu takthuru, kwa maana oane, yani fungeni ndoa ili mpate watoto wengi, kwa sababu Mtume atajifakhiri kwa katika ummati wake kwa kuwa na watoto wengi, sio watoto wawili wawili.
Tayib. Tayib. Tayib.
Siku hizi mnadanganyana eti maisha magumu, maisha magumu, eti watoto wawili tu wanatosha, maisha magumu, maisha yenyewe yako wapi? Ala, huyo anayesema maneno hayo ukimuuliza wewe ni mtoto wa ngapi kwa baba yako na mama yako, mtoto wa 11. Yeye ni mtoto wa 10 na ngapi? Eti kawaona wazazi wake wajinga hawana akili, yeye ndio ana akili, azae watoto wawili tu. Alafu analeta hoja ya kitoto yani ya kijinga kupita wanaofikiria.
Mtoto wa nne au watano, angeisha wawili angepatikana.
Ni hatari. Ndio anasema mtoto wa 11 yeye katika mazingira kama haya.
11.
Alafu sasa huyu mtu anakuletea hoja za ovyo kabisa. Ukimuuliza anasema wazazi wetu zamani maisha yalikuwa mazuri. Kakudanganya nani? Hili neno la hali ngumu, hali ngumu lipo tu miaka yote. Miaka yote. Huko zamani wazee wetu na wenyewe walikuwa wanasema hivyo hivyo, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hivyo hivyo. Mpaka leo hali ngumu, na hata wanaokuja huko mbele na wenyewe watasema hali ngumu hivyo hivyo. Kwa hiyo hili neno sio kwamba ndo tumelianza sisi, lipo na litaendelea kuwepo na wala halitakwisha hilo neno. Cha msingi jamani, tutotoe watoto kweli kweli.
Mashallah.
Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Wewe niulize mimi nao wangapi? Sheikh Rajab Salim anajua yeye nao wa kutosha, mashallah. Ndio inavyotakiwa. Tutotoe hasa mpaka mayai yaishe. Tusemeni inshallah. Tena inshallah.
Inshallah.
Sasa wewe kaa na katoto kamoja tu, shauri yako. Sisi acha tufanye kazi ya maana.
Kazi.
Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Kwa hiyo miongoni mwa faida za asawana ni ziyadatu qudrat ala tahammul, ni kuzidisha uwezo wa mtu kuweza kufanikiwa kupatikana kwa watoto. Yani ujauzito unakuwa rahisi sana kupatikana. Na hata kwa mwanamume ambaye ana mashakili ya zile hayawanatul manawi, zile chromosomes zinakuwa zinakufa, hazina mkia, haziwezi kutembea katika tayarul mai almukawana min ifrazatil manawi, zinashindwa kuogelea, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah atajalia kila la khairi kupitia katika hali hii. Lakini kuna taftih masammat aljildi tasahuli litashili aluruq, kufungua vinyoleo hivi kwa ajili ya kufanya jasho liweze kutoka. Inafungua vinyoleo kwa ajili ya kufanya jasho. Yaani wewe ukiona jasho inatoka, jasho maana yake ni sumu. Tunaelewana vizuri? Jasho maana yake ni nini? Ni sumu. Yaani kama jinsi unavyoona ukienda haja ndogo, ile haja ndogo ni sumu. Ikibaki mwilini ina madhara makubwa sana. Kama unavyoona haja kubwa, ile haja kubwa ni sumu. Soma katika Qiraatu Rashida juzuu ya tatu au ya nne kama sijakosea. Utakuta kuna darsa linaitwa Masnaul Jismi. Alafu soma pale utakuta zile tasarrubat, alafu ndio itakuja kueleza kwa ufasaha katika hali za namna hiyo. Allah atajalia kila la khairi na mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina kadha. Lakini miongoni mwa faida, ilaju amradhi almafasil wa ziyadat harakatiha wa murunatiha bil idafati ila taqlili alami almafasil. Katika faida zake vile vile ni kuondosha maradhi ya Joint, yani viungo hivi. Kama mtu anauma miguu, magoti anauma sana, basi sawana hii ni mujarrab sana katika kumaliza mashakili haya na maumivu yake. Lakini tartibu aljismi, pia kuufanya mwili kuwa na rutbi, yani kuwa mwili unaonyesha mwili wako unakuwa mbichi mbichi hivi. Kuna mtu mwingine mwili wake umekauka sana, mkavu sana. Sasa hii inafanya tartibi aljismi, mwili unakuwa na rutbi. Sasa sawana ni kitu muhimu kwa kweli, basi tu. Lakini tafifu alami aladalat annatija an mumarasat tamarin. Kadhalika kuna watu ambao wanafanya mazoezi sana alafu baadaye wanabanwa na mbavu. Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha mashakili haya. Tahsinu alqudrati alaqliya, pia inatengeneza ufahamu kuwa mzuri sana, akili kuwa safi. Yani sawana inapofanyika inatengeneza akili inakuwa nzuri, ufahamu unakuwa mzuri. Lakini idhabatu duhuni almutarakima fi baadhi almanatiq aljismi, kadhalika kuyayusha baadhi ya mafuta yaliyogandamana katika sehemu fulani za mwili wa mwanadamu. Lakini tandhifu alwajhi min athari almikyaj wa takhallus min mashakili albashara, kuondosha matatizo ya ngozi na mfano hayo. Lakini kuondosha mashakili ya sharayin ataji, mishipa ya moyo kama imeblock, imeziba, ina mashaka, mtu sana anatengeneza zile vitu wanaita ihtishaul qalbi, yani infection katika moyo. Hii inaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Izalatu qalaya aljildi almayita, kuondosha chembe chembe zilizokufa katika ngozi. Unajua kuna watu chembe chembe zimekufa katika ngozi, ngozi inaharibika sasa. Hii yani katika hii sawana ina nafasi nzuri, na hatari ya chembe chembe za ngozi zikifa alafu zikawa hazina mahala pa kwenda, una hatari ya kupata kansa ya ngozi. Ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika mashakili haya. Kwa hiyo sawana hii itakunusuru katika mambo mengi, na ndio maana wazungu wao wanajua kabisa ukweli wa haya, lakini wanakuzevezeni, wanakupumbazeni. Yani msifanye, kwa sababu mkifanya mtafaulu. Sasa ili mfe lazima watie ujinga fulani. Inatakiwa papatikane shirika fulani lithibitishe, ndio itakuwa salama. Hata kama ni salama, yeye hataki hiyo, kwamba mpaka shirika fulani lithibitishe, hiyo ndio itakuwa salama. Vitu vingapi wanatuletea na hilo shirika limethibitisha na bado sio salama kwetu, na tunapata madhara makubwa tu. Hii ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru katika mashakili kama haya. Tahsinu numui sha'r, kwenye kutaka pia nywele zao ziwe nzuri kina dada kwa kina baba. Basi kadhalika ukiingia katika sawana, miongoni mwa faida zake ni hizo. Lakini takhfifu taabi, kuondosha uchovu wa mwili. Lakini takhfidhu nisbati cholesterol fil jismi, kuondosha kiwango cha mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya damu. Ilaju kadhalika taazizu manaati aljismi, kuzifanya chembe chembe kinga kuwa imara sana katika mwili wa mwanadamu, hivyo kuweza kupambana na maradhi yote yanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu. Ilaju ittirabati naumi, pia ni kinga maalum kwa watu ambao usingizi kwao unakuwa ni shida, wa tabu, wa matatizo, wa mashaka mashaka, wa mang'amng'amu, basi inshallah atakuwa katika hali kwa bora. Lakini kubwa zaidi, vichawi chawi vyote na vishetani shetani vyote, tunachotaka jisajili mapema haraka tupate details zako ili tukuingize katika orodha iliyokuwa bora. Lakini kuna al-amradu al-prostate kwa wale wenye tezi dume katika wanamume na wale wenye maradhi katika sehemu ya shingo ya kizazi au kizazi chenyewe kwa kina dada. Hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah mimi nitaishi hapa. Nachotoa fursa ni watu waweze kuingia pale ndani wakaweze kuandikisha, Baada ya kuandikisha tutapata details zao, ingawa kwa ufupi kila mmoja, na inawezekana mtu mmoja akaweza kuingia katika nyungu 3 mpaka 4 au 5 au 7, inategemea na tatizo lako. Mathalan una tatizo la ribu la pumu, lakini wakati huo huo unajiona kwamba wewe majambo yako hayaendi vizuri, yaani ukifanya biashara haufanikiwi, ukiongea na mtu fulani anakuambia nitakusaidia kitu fulani, anakukimbia, hataki tena kukuona. Haya ni matatizo mawili tofauti. Hili la ribu ni lingine na hili la wewe kukimbiwa ni kitu kingine. Manake ribu ina aina ya nyungu yake na hii ya kukimbiwa pia ina aina ya Nyungu yake. Kwa hiyo si vibaya pia unapotoa maelezo yako ukashauriwa kwa matatizo haya ni mawili au ni matatu, basi na wewe fanya jitihada za maksudi. Na napenda niwakumbusheni jamani, wiki hii itakuwa ni wiki yote ni wiki ya dua hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza leo Jumamosi, kesho ujitahidi usikose, mwambie na mwenzako, kesho kutwa na siku zinazofuatia mpaka siku ya Ijumaa ndio tutakuwa tunahitimisha hili jambo. Maanake inafanyika dua na watu wanaingia kwenye sawana zao kule ambao watakuwa wamepangiwa, wanafanya majambo yao, mambo yanakwenda biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.